Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Nadhani wengi tumeweza kuona taarifa kutokea ndani ya klabu ya Simba kwamba wamempa mkataba wa miaka 2 kocha kutoka huko nchini Senegal ambaye ni Lamine Ndiaye. Sasa huenda wengi hatufahamu kwa nini klabu ya Simba wameenda kumtazama Lamine Ndiaye. Je, ni kocha wa aina gani? Ni kocha ambaye anaweza kuwapa mafanikio klabu ya Simba? Hicho ndicho kitu kikubwa ambacho wengi wao huenda pia tukawa hatukifahamu vizuri, lakini kikubwa kwa sababu Swahili Media ndio sehemu pekee ya kuweza kutambua wale wageni ambao wanakuja ndani ya soka la hapa Tanzania, kuweza kuwafahamu vizuri, hasa pia mafanikio yao kwamba yapo vipi. Sasa niweze tu kuambia kwamba klabu ya Simba kwa upande wa Lamine Ndiaye, kitu ambacho amekitazama ni uzoefu wake mkubwa kwenye soka la Afrika, lakini pia na mafanikio yake makubwa. Sasa inabidi tuende kutazama mafanikio ya kocha huyu Lamine Ndiaye yapo vipi. Lamine Ndiaye kafundisha klabu ya Mulhouse, kafundisha klabu ya Coton Sports mwaka 2003 mpaka 2006. Mwaka 2008 amekaa pale kwenye timu ya taifa ya Senegal, lakini mwaka 2008 kafundisha klabu ya Maghreb Fez ya nchini Morocco. Mwaka 2010 akafundisha klabu ya TP Mazembe. Mwaka 2018 akafundisha klabu ya Al Hilal, lakini mwaka 2019 akaifundisha klabu ya Horoya ambayo mpaka sasa hivi mwaka huu amekataa kuongeza mkataba na kusepa licha ya kuifikisha timu hiyo hatua ya makundi kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Sasa mafanikio yake yapo vipi? Hapa tunakwenda kutazama kwenye vilabu ambavyo amepita na amepata mafanikio. Kwanza ndani ya klabu ya Coton Sports ya huko nchini Cameroon amefundisha mwaka 2003 mpaka 2006. Tangu alipoanza kuifundisha klabu ya Coton Sports alibeba ubingwa mara zote, yani mara 4 mfululizo. Baadaye akaja kubeba ubingwa wa Cameroon Cup mara 2, yani FA. Baadaye akakataa kuongeza mkataba akaondoka. Hiyo ilikuwa 2006. Lakini ndani ya klabu ya TP Mazembe alichukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 2010, lakini pia alifikisha nusu fainali ligi ya mabingwa mwaka 2012, lakini pia mwaka 2013 alifikisha fainali ya kombe la shirikisho. Unaona namna ambavyo mafanikio yake yalivyo. Lakini mwaka 2010 mpaka mwaka 2013 anapoondoka ndani ya TP Mazembe alikuwa amechukua ubingwa mara 3 mfululizo wa ligi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ya maana kwamba misimu yote aliyopita TP Mazembe alibeba ubingwa, lakini pia misimu yote aliyopita Coton Sports na kwenye pia akabeba ubingwa. Kwa hiyo unaona namna ambavyo mafanikio yake makubwa ambavyo kayapata ndani ya klabu ya Coton Sports, lakini pia pamoja na TP Mazembe, lakini pia ndani ya klabu ya Moghreb Fez ambayo ni klabu ambayo tunafahamu kwa upande wa Moghreb Fez nchini Morocco pale, kipindi ikiwa inashiriki ligi ya chini alifanikiwa kubeba ubingwa wa FA na kuipeleka timu moja kwa moja kwenye michuano yani moja kwa moja kwenye michuano ya ligi kwa upande wa kombe la shirikisho, timu ikiwa inatoka ligi daraja la kwanza pale nchini Morocco. Mafanikio yake makubwa hayo. Lakini pia ndani ya klabu ya Horoya mafanikio yake makubwa, ubingwa amechukua tangu anatua mpaka anaondoka sasa hivi, amechukua ubingwa mara 4 mfululizo zote. Lakini pia kwenye mashindano ya CAF alifikisha robo finali mwaka 2019 upande wa ligi ya mabingwa, lakini pia hatua ya makundi mara 3 mfululizo, lakini pia alifikisha nusu fainali ya kombe la shirikisho mwaka 2020. Unaona namna ambavyo mafanikio yake makubwa yalivyo kwa upande wa kocha huyu Msenegal Lamine Ndiaye ambaye anataja kumalizana na klabu ya Simba. Kwa hiyo Simba ametazama kitu hicho, hasa pia mafanikio yake makubwa kwenye soka la Afrika, na ndicho kitu ambacho amekitazama. Kwa upande wako, CV za kocha huyu Lamine Ndiaye zimeiva, hasa pia kutokana na mafanikio yake ambayo ameweza kuyapata ndani ya vilabu ambavyo amepita? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia.
Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.